Kifaru hiki kinatumika katika mazoezi ya kuandaa maafisa na askari wanaokwenda ulinzi wa amani nchi mbalimbali. Miongoni mwa majukumu yake ni uchunguzi wa adui, kusindikiza misafara ya watu maarufu na kutawanya makundi yasiyo rasmi. Kinachofuata ni kifaru kinachopita mbele yako ni kifaru ya aina 03 amphibian tank. Kifaru hiki kina uwezo wa kutembea ardhini na kwenye maji. Miongoni mwa majukumu yake ni kutoa msaada wa mapigo kwa jeshi la wanamaji na pia kinatumika kwenye operesheni mbalimbali kama amphibious landing. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kinachopita mbele yako sasa ni kifaru ya aina ya VT2 main battle tank. Kifaru hichi jukumu lake ni kuharibu vifaru vya adui. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kinachopita mbele yako hivi sasa ni kikundi cha waandishi wa medani ambacho miongoni mwa kazi zake ni kuwezesha vikundi vyetu kusonga mbele na kutoa msaada wa ujenzi wa madaraja, kutegua mabomu na kutoa msaada kwa mamlaka za kiraia pindi inapotokea hitajio. Linalopita mbele yako sasa ni daraja aina ya Q21 Fast Mechanized Bridge. Lina uwezo wa kujengwa na kujenguliwa kwa muda wa dakika 20 tu. Pia lina uwezo wa kupitisha magari ya minyororo na magari ya kawaida. Daraja hilo linafuatiwa na daraja la Q50 Heavy Mechanized Vehicle. Heavy Mechanized Bridge lina uwezo wa kujengwa na kujenguliwa kwa muda wa dakika 45 mpaka 60 kwa daraja moja. Lina uwezo wa kupitisha magari ya minyororo na magari ya kawaida.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, zinazofuata hivi sasa ni silaha za msaada kutoka Kamandi ya Anga. Miongoni mwa majukumu yake ni pamoja ya ulinzi wa anga dhidi ya ndege za adui, kulinda na kuhakikisha usalama wa anga dhidi ya adui wa angani, kutoa msaada wa vikundi vyote rafiki vya ardhini wakati wa vita. Na iliyotangulia mbele yako hivi sasa, Mheshimiwa Rais, ni rada aina ya P15-M2. Imetengenezwa kwa madhumuni ya kugundua na kutambua ndege za adui zinazoruka katika kimo cha chini na katika kimo cha kati. Inatumika kufanya doria za ulinzi wa anga. Mheshimiwa Rais, inayofuatiwa hivi sasa ni rada aina ya AR327-3D. Kazi yake ni kufanya uchunguzi wa anga, kuona ndege za adui na ndege rafiki. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, yanayopita mbele yako hivi sasa ni makombora mawili aina ya Strela na Igla 1. Ni miongoni mwa makombora ya kutungulia ndege za adui zinazoruka kimo cha chini na hufanya kazi yakiwa yamebebwa na askari wakiwa katika uwanja wa medani. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, yanayofuata hivi sasa ni magari maalum ya kupigia makombora, yani Missile Firing Vehicle aina ya FB6 Missile Weapon System. Yanapita mbele yakiwa idadi mawili yakiongozwa na gari ya kutolea amri za mapigo, yani Commanding Vehicle. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inayopita mbele yako hivi sasa ni mizinga kwa ajili ya kutungulia ndege za adui anayekuja kwa njia ya kimo cha chini na kimo cha kati. Kwa majina yanaitwa 23 mm anti-aircraft na kufuatiwa na 37 anti-aircraft. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, inayofuata hivi sasa ni makombora matiifu kwa ajili ya kutungulia ndege za adui. Makombora haya yanaongozwa na kifaru chenye jina la SPAG, yani Self Propelled Acquisition and Guidance Unit. Hiki ni kifaru maalum kwa ajili ya kupiga, kutafuta na kushikilia malengo ya mahali adui alipo, na ndipo sehemu ambayo amri za mapigo ya makombora matiifu hutokea. Mheshimiwa Rais, vinavyofuata sasa ni vifaru viwili vinavyojulikana kwa jina la SPL, yani Self Propelled Launcher. Hivi ni vifaru kwa ajili ya mapigo ya makombora matiifu baada ya kupewa amri za mapigo kutoka kwenye kifaru cha kuongozea mapigo.